Haleluya, shalom shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yeye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwema, ni Baba wa upendo, ni Baba mwenye nguvu, tena ni Baba wa huruma, ni Baba wa upendo mwingi katikati yetu. Si mwingine ni wako Pastor Leonard Maliti, na nimekuja hapa tena kwenu na ujumbe ambao Roho Mtakatifu anazungumza nami sana ndani yangu niweze kuzungumza nawe ambaye uko hapa sasa hivi unanisikia, unanitazama na kunifata wakati mwingi. Nitakuja kwa ujumbe huu pia, nitaachilia na ushuhuda pale katika ujumbe huu ili tuweze kuona misingi kabisa ya nini kile ninachokisema, na nitaangalia tu kusimama katika kitabu hiki cha Warumi. Nitakuwa katika kitabu hiki cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza ya mpaka pale Roho wa Mungu atakapokuwa amenifikisha na kuishia. Lakini nataka nizungumzie ujumbe ambao unasema kwa nini kujihesabia haki? Kwa nini tunajihesabia haki? Kuna wakati wanadamu tumekuwa tukijihesabia haki iliyo nje kabisa na Kristo. Tunajihesabia haki kwa mapenzi yetu wenyewe, kujihesabia haki kwa asili zetu wenyewe, kujihesabia haki kwa vile ambavyo tunataka sisi, lakini mara nyingi hatumruhusu Roho wa Bwana kutawala maisha yetu na kuweza kuonyesha ule upendo wa Mungu. Kama kuna roho mbaya na roho inayosumbua kizazi hiki na inayolisumbua kanisa la Bwana ni ile roho ya kujihesabia haki, kwamba mtu kujihesabia haki kwa matendo yake kwamba ni mtakatifu, kujihesabia haki kwa matendo na kujihesabia haki kwa njia ya sheria na matendo mbalimbali ambayo yanayofuata na kuona kwamba yeye ni mwenye haki na basi kwamba wokovu alioupata wao ni mwingine, ni tofauti na wengine. Lakini Biblia ina majibu. Ni nini ambacho kinachoweza kutufanya watu wote kuwa Wakristo wa Kristo waenda mbinguni? Ni kitu gani? Je, ni kitu gani? Nitakieleza hapa wazi. Kwanza nimshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu unayeishi na kutawala, ninakubariki wewe peke yako uliye mwaminifu. Karibu Roho Mtakatifu uchukue nafasi sasa mahali hapa na wakati huu ninapoendelea Bwana kusikia na kulisema neno lako. Baba, ninakusihi, ninakuomba useme na watu wako popote walipo katika uso wa dunia, uweze kujidhihirisha kwa nguvu na kwa ishara. Baba, ukapanue ujumbe huu ukafanyike baraka kwa watoto wako, kwa wale ambao tayari Mungu umekwisha waandaa kusikia. Bwana, wanaposikia masikio yao yakapate kusikia, masikio ya mwili yakafunguke na masikio ya roho yakapokee, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaweka ujumbe huu. Kwa nini kujihesabia haki? Watu wengi tumekuwa tukijihesabia haki Bwana, na kuondoka nje na Kristo, kuondoka nje ya neema. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na ninakutukuza kwa ajili ya wakati huu. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi ninaomba na kushukuru. Bali Roho Mtakatifu, tawala fikra zangu sasa, tawala mawazo yangu, tawala moyo wangu, tawala Roho wa Bwana, tawala Bwana, tawala Roho wa Mungu, tawala Roho Mtakatifu, wewe uliye pendo la kweli katika Kristo Yesu. Baba, ninakushukuru, ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Kumbuka ujumbe wangu unasema kwa nini tunajihesabia haki? Watu wengi tumejihesabia haki kabisa na tumeendelea kujihesabia haki iliyo kinyume na Kristo Yesu Bwana wetu. Na hapo ndipo pamekuja kuonesha tofauti ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo umekuwa na vipande vingi kwa sababu ya kila mmoja kujihesabia haki. Huyu anajihesabia haki kwa njia hii na huyu anajihesabia haki kwa njia hii. Huyu anajihesabia haki kwa matendo ya sheria, huyu anajihesabia haki kwa matendo ya mwili. Na hii imetuondoa, imetuweka kwenye makundi makundi, na hata sasa mwili wa Kristo umekuwa mbali, ujengwi. Upendo wa Kristo haujadhihirishwa tena ndani yetu sawasawa itupasavyo, kwa sababu ya kila mtu anajihesabia haki. Baada ya kupata tu neema ya kujua wokovu na au kujua habari za Kristo na kusimama nazo, hata kwa kuwa tuna maarifa, kwa Kwa kuwa tuna ufahamu kidogo, basi tumeendelea kutumia ule ufahamu kidogo tulionao na asili zetu na mitazamo yetu na desturi zetu. Ili tuweze kusimama vizuri na haki ya Mungu, lazima tuangalie mambo wakaza wakaza, kuondoka kuialifu ile asili yetu wenyewe na kuondoka katika kukataa tabia zetu wenyewe, kukataa mionekano yetu wenyewe, kukataa chuki au kuchukia vitu vingine sisi wenyewe. Kuna asili ya sisi kabla hata kuokoka, tuna asili ndani yetu kuwa tumewekwa katika hali ya kuchukia wengine au kujihesabia haki. Tunapookoka tunapaswa kutambua kabisa kwamba ni nini kilichokuja kwenye maisha yetu. Ikiwa ni Roho wa Mungu, basi Roho wa Mungu ni pendo. Roho wa Mungu ni pendo. Kama ni pendo, basi imetupasa kuangaliana sisi kwa sisi kwa jicho la huruma na kwa jicho la upendo, na si kwa kujihesabia haki, si kwa kujihesabia haki kama yule baba alivyosema, mimi ninafunga sana, ninalipa zaka na kadhalika. Hiyo ni kujihesabia haki. Kujihesabia haki ni kukosoa wengine pasipokuwa na upendo ndani yake. Kuna kujihesabia haki, kuna kuweza kukosoa na kukaleta madhara badala ya kuleta uzima. Huko ni kujihesabia haki. Kujihesabia haki ni hali ya mtu kwamba yeye anajiona ni bora kuliko wengine. Kristo ndiye aliyekufa msalabani. Mtume Paulo anasema, mimi katika wenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi kuliko wote. Maana yake nini? Mtume Paulo anataka kuonyesha kwamba anashuka, anataka kuonyesha kwamba yeye astahili, hataki kuchukua haki yake mwenyewe, bali Kristo na Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo ashughulike kudhihirisha ile haki. Lakini leo watu wengi, watumishi, manabii, mitume na wale wote ambao wamepata neema ya kujua habari za Kristo na kujua kusoma Biblia, neno la Mungu, hawa wameingia mara nyingi kujihesabia haki. Usipende kujihesabia haki, mwana wa Mungu, ukiwa unanisikiliza sahihi. Usijihesabia haki kwa matendo yako mwenyewe, usijihesabia haki kwa mitazamo yako mwenyewe, bali msikilize Roho wa Mungu. Roho wa Kristo ni upendo, Roho wa Mungu ni upendo. Najua una maandiko mengi utakuja nayo, lakini nataka nikwambie kujihesabia haki kumeufanya mwili wa Kristo umegawanyika mafungu mafungu, na hii imeleta tatizo kubwa katika ulimwengu wa roho. Nataka nianze katika kitabu hiki cha Warumi na ujumbe wangu nikisema, kwa nini unajihesabia haki? Kwa nini unajihesabia haki? Usijihesabie haki ikiwa Kristo ndiye alikufa msalabani, bali wewe unatembea katika neema, na unatembea katika neema, si katika sheria. Sheria si katika sheria tena, bali unatembea katika neema. Na hii tunataka tuone kwamba ni roho gani anakuwa ndani yako. Roho wa Kristo akiwa ndani yetu, lazima atayauisha matendo maovu, atafisha kila desturi, atafisha kila mitazamo, bali kuna upendo utakaochipuka ndani yetu. Haya, acha tuendelee mbele katika kitabu hiki cha, taanza na kitabu hiki cha Warumi sura ya 8. Nataka tuangalie hapo Mtume Paulo akiandikia kitabu hiki kabla hajafika Rumi kabisa, anaandika waraka huu kwa ajili ya kanisa la Rumi ili uende ukawasaidie kanisa la Rumi. Na aliwaandikia watakatifu walioko Rumi. Aliwaandikia kwa makusudi kabisa kwamba waweze kutambua ni jinsi gani wanaweza kutembea na kuondoka kabisa kujihesabia haki kwa matendo ya sheria, bali walihitajika tu kutembea katika hali ya neema na wakiongozwa na nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni Mungu anayekuja kuishi ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anakuja kuweka makao ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anaishi kwenye maisha yetu. Na Roho wa Mungu akiwa ndani yako, lazima uwe mtu wa maarifa, uwe mtu mwenye akili, utakuwa mtu mwenye hekima, utakuwa mtu mwenye maarifa, sababu Mungu wakati wote ni Mungu muumbaji, ni Mungu ni pendo. Kama Mungu ni pendo, basi lazima utaona kwa nini najihesabia haki, kwa nini nawaona wengine kama vile si wa Kristo, hawakumwamini Kristo. Kwa nini? Basi na wengi tumejihesabia haki kutokana na desturi fulani fulani au aina fulani ya tabia fulani au hisia fulani au miamko fulani. Tumejihesabia kuwa wenye haki sana mbele za Mungu. Tumejihesabia kuwa wenye haki na tukawaona wengine hawana Kristo ndani yao.
Nazungumzia kuhesabiwa haki, kujihesabia haki, na hiyo kujihesabia haki kumeleta shida sana katika kanisa la Kristo na kumepelekea watu wengi hata sasa kuwa katika hali ya madhara mengi, na wakiona kwamba wako sahihi kuliko wengine, na hivyo imetuleta kwenye makundi na wengine kuwaona wenzao kama si wa Kristo waliokwisha muamini Kristo kama Bwana Mwokozi wao, na hii imepelekea sana kuliumiza kanisa la Mungu, na wengine wakijiona ni wazuri zaidi kuliko wengine, na hii imelifanya kanisa la Kristo kuzidi kuwa hali ya kuteseka au kuwa na hali mbaya kutokana na kujihesabia haki. Kujihesabia haki kunakotokana na matendo ya sheria, wakati mwingine kujihesabia haki kutokana na mionekano yao wenyewe wanavyotaka kuona, basi kwa kuwa vile wanavyojisikia ndani yao kutokana na asili zao wanahitaji hivyo. Lakini ni nini kinachotuweza kuweka katika umoja? Kinachotuleta katika umoja wa Kristo ni kitu gani? Ni pale tunapomwamini Kristo na kwamba Roho wa Kristo anapoanza kufanya makao ndani yetu. Hapo tunaitwa Wakristo na tunaweza kuwa Wakristo au watakatifu mbele za Mungu. Hatuwi watakatifu kwa vile sisi tunavyotaka. Kumbuka kwamba Biblia inasema mtu hawezi kuja kwa Bwana, hawezi kuja kwa Mungu asipovutwa na yeye mwenyewe. Hawezi kuja. Yesu anasema mtu hawezi kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Hivyo kuna kitu ambacho tunapaswa tujifunze katika nyakati hizi ambazo ni mbaya. Tunaweza tukajikuta tumejihesabia haki na kumbe tumeingia katika hali ya mateso, tumeingia katika hali ya kujihukumu wenyewe na kutengeneza hukumu juu ya wengine zisizofaa. Kwa nini? Ni nini ambacho kinatufanya tuweze kuwa na utakatifu mbele za Mungu? Ni kitu gani kinaweza kutufanya tuonekane kuwa ni wa Mungu? Ni kitu gani? Pasipokuwa na hichi hatuwezi kuwa Wakristo. Hatuwezi kuwa Wakristo, hatuwezi kuwa watu wa Kristo wala watu wa Mungu. Hatuwezi kuwa mali ya Mungu. Ndipo tunapaswa kuwa makini pia tunapojihesabia haki kupita kawaida. Je, ni roho gani iko ndani yako? Je, ni roho wa Kristo huyo ama ni roho gani? Kumbuka kwamba roho wa Kristo ni roho wa huruma, roho wa upendo, roho wa shauri na roho wa kuweza kujenga, sio roho wa kubomoa, roho wa kugawanya gawanya vifungu. Haya majina ya kuwajihesabia haki yametuleta kwenye kujigawagawa vifungu. Huko kwenye vifungu vingi kumetokana na tabia za wakati mwingine za asili yetu wenyewe na mionekano yetu wenyewe. Sasa hivi mwili wa Kristo uko katika hali kama kwenye vipande vipande. Hawa wanajifanya wenyewe, hawa wanajiita wenyewe wako zaidi na wanajiona wako zaidi. Hawa wanasema dini ile sio zaidi, wale wengine sio zaidi. Hawa sio zaidi na wale sio zaidi. Na wote wanajisema ni Wakristo. Ni kweli ni Wakristo, lakini je, wengine wanasema tumeokoka, Yesu ni Bwana. Kama Yesu ni Bwana, Mungu ni nani? Lazima turudi katika nyaraka za Yohana tuone kwamba yeye Mungu anasemaje. Yeye anasema yeye Mungu ni pendo. Yeye Mungu ni pendo, anapenda watu. Kama ni pendo, basi ni roho gani anakuja kufanya kazi ndani yako? Je, ni roho gani anayekuja kufanya makao ndani yetu? Kama roho wa Kristo ndiye uliyemwamini Kristo aliyekufa msalabani, anayekuja kufanya makao ndani yako wewe unayejiita Mkristo mwenda mbinguni. Tambua sasa, unapojihesabia haki na kuwaona wengine kwamba hawako katika wokovu huo na wewe ni zaidi sana kuliko wengine, hapo tu umekwisha kosea, hapo tu umekwisha anguka, hapo tu umekwisha tenda yaliyo maovu. Hebu tuangalie basi sasa. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Mstari wa kwanza unatuambia sasa basi, katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza, Mtume Paulo anaandika waraka huu, anautuma kwa kanisa la Rumi kwamba anawaambia sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Yaani hakuna hukumu ya adhabu ya hao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu. Ndicho kitu Mtume Paulo anachokisema. Kumbuka Mtume Paulo alipata neema kubwa na ufunuo mkubwa juu ya Kristo Yesu, na aliokolewa akiwa na hali mbaya. Anaandika nyaraka hii kwa kanisa la Rumi kabla hata hajafika, anawaandikia wale watakatifu waliokuwa wameamini kule Rumi kwamba hakuna adhabu tena juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Ndio mstari wa kwanza unavyoanza. Lakini mstari wa pili unasemaje? Kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imewaacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anasema ni kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Kulikuwa na sababu ya kwa nini watu hawa hawapo tena juu, hawapo tena katika adhabu, bali walio ni hawa tu walio katika Kristo Yesu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Wale waliokuwa katika Kristo Yesu hakuna adhabu ya hukumu juu yao tena. Kwa sababu gani? Anasema Mtume Paulo, ni kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Ni kwa sababu ya ile sheria ya Roho wa uzima. Kuna sheria ya Roho wa uzima ambayo Mtume Paulo anasema hiyo iliyo katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na dhambi, na sheria ya dhambi, mbali na sheria. Mstari wa pili unasema mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sababu gani? Roho huyu Mtakatifu anakuja anakaa ndani yetu, anakuja anafanya makao, na akija ndani yetu anakuja na sheria mpya. Sheria anayokuja nayo ni sheria ya wale waliomwamini Kristo, kwamba sheria inayokuja pale ni kuacha huru na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya mauti na dhambi inaondoka ndani ya watu, haiondoki kwa mitazamo ama desturi zetu, kwa kuyaona mambo haya kwa macho, bali ni kuiamini neema ya Mungu kupitia Kristo Yesu aliyekufa msalabani. Tunapoamini neema na kazi ya msalaba wa Yesu, basi hapa tunaweza kuondoka sasa mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima inayokuja kukaa ndani yetu. Sasa ni ajabu sana kwa mtu anayesema mwanafunzi mfuasi wa Kristo kuendelea kutengeneza hukumu juu ya wengine ama kuwashusha, kuzidi kujihesabia haki kwamba mimi ni zaidi, wale si kitu, wale si kitu, yule fulani si kitu, huyu fulani si kitu, huyu fulani si kitu. Wewe si Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye kazi yake kupembua na kuchagua na kuweza kutawanya na kuweza kuleta haki katikati ya mtu. Kumbuka hilo. Kumbe Roho wa uzima anapokuja ndani yetu, ni Roho wa Kristo anapokuja ndani yetu, huyo anatuweka mbali na sheria ya nini? Ya dhambi na mauti. Mstari wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Nataka turudie mstari wa 3 vizuri, tuelewe vizuri na kuufuata vizuri. Tukiwa tunasema kwamba hata wewe mwenyewe unanisikiliza sasa hivi, unaoniangalia sasa hivi, ni neema ya Mungu unayesimama ndani yake. Kwa nini kuendelea kuhukumu? Kwa nini kujihesabia haki? Kwa nini unajihesabia haki wewe ni mwema kuliko wengine? Tambua unapoendelea kuhukumu wengine na kusema wewe si vile, wewe sio hivi, wewe sio hivi, wewe hauko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi, hiyo ni kujihesabia haki. Lakini kama sheria wa uzima, sheria wa Roho wa uzima alikuja ndani yako na kuiondoa sheria ya dhambi na sheria ya mauti, haupaswi kuhesabia watu wengine kwamba wewe ni mwenye haki sana, kwamba wewe ni mtakatifu sana. Umeweza kidogo ukasoma maandiko, ukafanua vile unavyotaka na ukatafuta vile unavyoweza, na kwa sababu ulipata maono, ukaona maono, ukaenda mbinguni, ukarudi duniani. Sasa unajua kuna vitu ambavyo vinatisha na vinaweza kuzuia haki ya Mungu au wokovu wako usiweze kudhihirika na usione mbingu. Unajua hivyo, unaweza usione mbingu kwa sababu ya kujihesabia haki kupita kawaida, kwa sababu ya kujihesabia wewe ni mwema sana kuliko watu wengine, na ukaona wenzako si wema, na ukaona wengine hawakuamini, ukaona wengine hawako vizuri, kwa sababu wewe ulipata maono. Unajua katika maono yako unapaswa uweke vipimo vya kuyapima maono yako. Watu wengi sana mmedili na maono yenu, napata ndoto, nimepata ufunuo fulani, na wewe naona kuna upinzani mkubwa, kwa sababu somo hili linahitaji kufika kwa watu wengi na ulimwengu. Roho Mtakatifu anasema hivi na watu, nataka lifike kwa watu wengi sana ulimwenguni. Ulishawahi kujiuliza wewe? Ulishawahi kujiuliza Wewe ambaye unajihesabia haki kila mara. Yesu Kristo baada ya Mtume Paulo anasema Mungu aliamua kufanya hivi kwa sababu ile sheria Torati iliyokuwepo watu walishindwa kuenenda na hiyo, na walishindwa kusimama ndani yake kutenda mema au kuwafanyia wengine vizuri. Basi Mungu akaamua kumleta mwanaye kwa mfano wa umbile la mwanadamu, akauvaa mwili. Kwa mwili wake akachukua kuwa ni mdhambi kwa ajili ya dhambi yako. Wewe ulikuwa kahaba, wewe msengenyaji, wewe tapeli, jambazi, ambaye nataka upige picha yako ya zamani. Leo unajiita umepata neema. Je, na kujihesabia haki na kuwashusha wengine kwamba wenyewe hawana Kristo, wewe ndio una Kristo mtakatifu. Hiyo unayejihesabia wewe ndio Kristo, wewe ndio mtakatifu, je, umeipata kwa njia ipi? Ikiwa Kristo ndiye alikufa msalabani na Kristo ameachilia roho wa uzima, ili sisi tunayemwamini Kristo, roho wa uzima ndani yetu, tuweze kuweza kuyashinda mambo mengine kwa roho wake. Hatuwezi kushinda mambo haya kwa njia ya Torati. Hatuwezi kuyashinda mambo haya kwa njia yoyote ile ambayo ni ya sheria ya Musa, bali kwa sheria iliyo ya roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu aliyoiachilia alipokata roho pale msalabani, na roho wake alipopaa kwenda mbinguni, kwamba kanisa ndiyo lilianza Roho Mtakatifu anayekuja kukaa ndani yetu. Sasa hebu piga picha kwenye kioo chako, ulijiangalie sura yako kwa asili, kisha uangalie ile picha ya zamani uliyokuwa nayo. Kumbuka wewe ulikuwa mchawi, wewe ulikuwa jambazi, ulikuwa tapeli, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mbea, ulikuwa mtukanaji, ulikuwa mwibaji, wewe mfiraji, wewe tapeli, wewe kahaba. Lakini umepata neema leo. Baada ya kutumia ile neema vizuri, ile ile neema unayosema unaishi ndani yake, una roho ya huruma wewe, una roho ya bado ya ujambazi, una roho libaya la kusengenya, na unasema kwamba huyu roho wa uzima tayari anafanya kazi ndani yako. Hebu tusome sura ya 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Je, unafuata mambo ya Roho? Kama unafuata mambo ya Roho, hauwezi ukawakosoa wengine vibaya, huwezi ukawashusha, bali Roho wa Kristo ataugua. Roho Mtakatifu ataugua uombe. Roho wa Kristo ataugua hata basi kuwafikia katika hali ya uzuri. Utaenda kuwaweka hadharani kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama ni nabii kweli umetumwa, ni mtume kweli umetumwa, na Roho wa Kristo hayupo sasa kwa vifungu vifungu. Kila mtu aliyemwamini Kristo ni nabii wa Kristo. Kuna wengine wanasema mimi ni nabii na karama special, ni mtume na nabii. Wewe ni muongo kama waongo wengine, bado hujabadilika kitabia. Kipawa cha Mungu cha Roho Mtakatifu sasa hivi kiko kwa kila mtu. Kama nilivyosema pale awali, kilikuwa kinakaa kwa watu watatu: mtume, nabii, mfalme, hapo katika Agano la Kale. Agano Jipya, kongwa la utumwa limeondolewa. Tuko kwenye nira ambayo tunafungwa nayo ni neema ya Kristo. Na kama ni neema ya Kristo, basi ile neema inatuleta katika hali ya kupokea kipawa kile kile sawa sawa na watu wote. Lazima alikuwa mtu atoke aende kwa nabii, mtu atoke aende kwa mfalme kuamuliwa mambo yake, atoke huko aende kwa makuhani. Leo hii Roho amemwachiliwa kwa kila mtu aliyemwamini Kristo. Na unaposema hivi, nazungumza na mtu sahihi. Haya, tuangalie mstari wa 5. Kwa maana wale wafuatao mwili, wale wafuatao mwili, wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima, ni uzima na amani. Kwa sababu nia ya mwili wakati wote ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na kuleta amani. Sasa hebu jitafakari wewe, hiyo roho gani ambayo inakufanya unajihesabia haki? Ukimwona mwenzako kama amefanya kinyume, bali wewe unakimbia unapuyanga mitandaoni.
Tunaanza kupiga makelele na unajua alipo. Kwani usitumie gharama kufika alipo, ukakaa naye chini ukasema kwamba ni Roho wa Mungu alikufanya hivi akakuagiza? Basi hata kama ndio, basi fikisha huo ujumbe, afu kaa naye chini muanze kuomba pamoja, muombe pamoja, mshauriane pamoja. Tambua neno lako moja, wewe unayejiita nabii, unayejiita mtume, unayejiita askofu, unajiita mchungaji, unajiita mwinjilisti, unajiita muumini wa Kristo, unapolitoa mahali popote, kuna watu ambao wengi unawaangamiza na wakauona huo Kristo ambao ulionao wewe mwenyewe, na mwili wa Kristo hautajengwa, utazidi kutukana Ukristo wako mwenyewe, utazidi kumshusha Kristo na kumuonyesha Kristo kwamba si kitu chochote. Lakini kama ungelienda kwa upendo, kama roho ya upendo, roho ya Mungu ni ndani yako, ndio upendo wenyewe. Kumbuka upendo Kristo, Roho Mtakatifu ametufunga katika kifungo kimoja cha upendo. Ni sawa sana ulifunga koti langu hivi, ni upendo. Kifungo kikuu ni upendo. Kumbuka mimi nakwambia nilikuwa mganga kienyeji mchawi. Ingelikuwa wazazi wangu wangesema nipigwe risasi, hata wewe mwenyewe ungesema nipigwe risasi. Lakini upendo wa Kristo ulipokuja ndani yangu, kusikia na kwa wale walioniombea, kama wangeniombea kama unavyotaka wewe hivyo, mimi nisingelisimama. Ningelikufa. Ningelikufa zaidi. Lakini waliniweka karibu, wakaniombea, wakanileta karibu. Kwa mashauri na kwa kuniombea wakanipata. Mtume Yakobo anasema ikiwa ndugu yako amegafilika, basi mwende ikiwa na upole kabisa na unyenyekevu, ili muweze kumshauri mumpate ndugu yenu. Inatakiwa hekima na maarifa. Je, wewe una roho gani wa maarifa? Ikiwa roho wa Mungu na maarifa mazuri na hekima ndani yake. Haya, hebu tuendelee. Mstari ule wa 6 unasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima na amani. Kwenye kipengele hiki ndio pale unapaswa kujua kwa nini unajihesabia haki wewe mtu wa Mungu. Kwa nini unajihesabia haki? Ni kipimo gani kinachokufanya ujihesabie haki wewe? Kama sio roho ya kujiinua kama Lucifer aliyejiinua hata akasema atapanda mpaka juu ya kiti cha Mungu kule juu. Ni kujiinua. Na hiyo ni roho mbaya na ni chafu kwa mtu yote anayejiita mtumishi wa Mungu. Kusema sema ovyo, kuhubiri ovyo. Kwani wewe kuna sehemu hapa Tanzania huwezi kufika? Kwani Mungu aliyekupa ujumbe anaweza kushinda kukupa nauli ya kufika kumwambia huyo mtu? Kama Mungu aliyokuokoa wewe na una nia kweli na kiu ndani na una maumivu kweli ya kweli kweli kweli, unataka ndugu yako aokolewe, aweze kuwa mtu mzuri, kama umeona kweli afanye vizuri katika ufalme huo na Mungu amekuambia, alikutuma umwambie. Watu wengine ni miemko, hisia, hasiri na tabia, uchungu umewajaa rohoni. Je, sasa baada ya kusema hayo yote, kusema hivyo na kujihesabia haki, kuna mtu haujui, unaweza ukawaua wengi sana walio chini. Auoni? Unawaua wengi sana. Unautukana mwili wa Kristo. Uone? Huduma wakamilisha watakatifu, hauoni kwamba unazidi kuwavunja vunja? Unatengeneza sumu. Mimi najifunza sana. Tujifunze sana Injili. Tukijifunza Injili, wewe ukasema, utasema imani ya Mungu, utasema Injili. Utasema fulani, utasema Injili. Utahubiri na kuwaombea wengine. Utajihesabia haki, dini yetu nzuri. Aliyekuambia dini yako nzuri na kama nzuri, tunaendelea hapa, utaelewa tu nzuri ni wapi. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala hawezi kutii. Kwa kuwa, mstari B unasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa kuwa nia ya mwili, ile sheria ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wala haiwezi kutii. Hii inahitaji hekima sana ya kimungu. Hii inahitaji sana hekima ya kimungu. Hii inahitaji sana hekima ya kimungu. Watu wengi wapendwa, mnaangamia kwa kukosa maarifa ya kimungu. Mahali fulani nikawa na hudumu, naenda kuomba hapo, nikawa naomba hapo, nafundisha hapo, na kulikuwa na mtu mmoja akijihesabia haki kwamba yeye amejazwa na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anamuongoza sana.
Lakini kuna vitu mbalimbali vilianza kutokea pale. Mimi nilijua na Roho Mtakatifu alinifunulia majira fulani, nikatambua, nikaletewa sauti, nikaambiwa yule mtu bado ana vifungo, bado ana vifungo vikubwa. Kwa hivyo nini cha kufanya? Je, nimwambie ama nimseme? Nimwambie wewe, huyo sio Roho Mtakatifu, huyo sio Roho Mtakatifu, huyo sio Roho Mtakatifu, huyo yani sio Mungu, yani huyo ni pepo. Lakini Roho Mtakatifu alinishauri, kaniambia inahitaji maarifa sana wakati wa kuomba naye. Uombe naye vipi ili uweze kumpata huyu jamaa. Nilikapata ufunuo na akanipa ufunuo mzuri, kaniongoza kwa ufunuo mzuri. Sikiliza, mimi nilikuwa mganga kienyeji na upande ule nilikuwa natumiwa na Roho, na nilipoamini niliamini na kujitoa sana kuhusu Mungu. Na ni kwa nini nilithibitisha kwamba Mungu alianza kutenda kazi kwenye maisha yangu? Kwanza kujitoa kwa upendo, kudhihirisha kujitoa kwa upendo. Hiyo tu inadhihirisha kwamba kujitoa kwa upendo utapenda wengine, hata wakifanya vibaya utawapenda, utajitahidi kuwaombea, utajitahidi kushuka na kuto kuona wewe kwamba ni zaidi ya wengine. Mtume Paulo anasema mimi ni mwenye dhambi kuliko watu wote, mimi ni mdogo kuliko mitume wote. Umeona? Anataka kushuka. Mtume Paulo anataka kushuka, anataka kushuka, anataka kushuka ili Mungu apate nafasi kwenye maisha, ili Mungu atende kwenye maisha. Angalia wale wanavyosifu, angalia wale wanavyovaa, angalia wale wanavyotembea. Hiyo haitoshi kuonyesha kwamba wale watu sio watakatifu tu. Hiyo haitoshi. Na utakatifu haujapimwa kwa macho haya ya mwili tulio nayo. Ndio maana Mtume Paulo alisema katika Efeso 1 mstari ule wa 17, anawaombea Mungu awape macho ya roho ili waweze kuona hayo mambo ya rohoni. Maana kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza nani? Mungu. Mstari wa 8. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kuna watu mmedili na kufuata mambo ya mwili, mwili wenu unavyotaka, hisia zenu zinavyotaka, na badala ya kuongozwa na kichwa mnaongozwa na bodi, mnaongozwa na bodi, hisia. Hisia zikichanganyika, unaweza kusema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kipimo. Ngoja nirudi kwenye ushuhuda huu. Baada ya siku ile nilipoomba, na huyu mtu alikuwa anajihesabia yake, amejaa Roho Mtakatifu, amefurika, ananena kwa lugha, anafanya vitendo vya ishara kwa nguvu na kwa nini, mpaka ukiona unasema huyu mtu kafurika, mpaka mkamasi na mchozi kafurika. Lakini baada ya muda mfupi tu nikipumzika, baada ya kulala, Roho Mtakatifu akanishuhudia, akaniambia mpaka yeye mwenyewe nadhani alijisema kabisa kwamba watu wengi wanafikiri mimi labda na mapepo. Roho Mtakatifu akaniambia inahitaji hekima kubwa ili uweze kuiondoa ile nguvu ndani yake na awe sawa. Siku yake niliendelea na huduma, endelea kufanya ibada, na tulipoendelea akaonekana amejazwa, mpaka amejazwa sana, amefurika mpaka anena kwa lugha. Ndipo pale Roho Mtakatifu akaniambia haya, na akiomba anarusha, na mtu aliye mbele yake anaweza akapigwa ngumi mpaka akafa. Baada ya kuomba kulikuwa kunatokea ishara mbalimbali pale ndani. Anaweza akashika kitu akakitupa mbali, na mnasema tu ni Roho Mtakatifu amemjaza. Si amejazwa, anena na kwa lugha, na anajihesabia haki na yeye mwenyewe kwamba yuko vizuri, wengine hawajajazwa, yeye amejazwa zaidi. Kile siku Roho Mtakatifu akaniambia huyu sasa nenda mkumbatie. Nikaenda nikamshika, nikamkumbatia, nikaomba naye. Nilipoomba naye akalegea, akaenda chini taratibu. Sikukemea mimi kwa shida, lakini ufunuo uliokuja ni huo. Nikaenda naye nikamlaza pale chini. Baada ya kuinuka alikuwa mtu mpole na tayari akapata hali tofauti, kwamba sasa nilimwambia Roho Mtakatifu aweke level. Maana Roho Mtakatifu yeye kazi yake ni kusawazisha. Roho Mtakatifu haji kuinua, haji kuleta vurugu, haji kuleta magomvi. Roho Mtakatifu sio hivyo. Roho Mtakatifu ni mtulivu, anaweka shwari mahali penye kwenye kuwa shari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye alikuja tulete shari. Roho Mtakatifu amekuja ili tulete magomvi. Roho Mtakatifu amekuja ili tulete kuleta magomvi na ukorofi. Hapana, Roho Mtakatifu amekuja kuleta amani.
Roho Mtakatifu amekuja kuleta wokovu timilifu ili tuweze kuishi mapenzi ya Mungu. Nazungumzia kwa nini unajihesabia haki. Unajihesabia haki kwa sababu hujapima sawasawa na kutafakari ulikotoka. Hujatafakari vizuri ulipotoka, ndio maana unajihesabia haki. Ukimwona hata mlevi tu kaja kukaa na wewe kwenda. Hutaki kukaa hata sehemu yenye wanaweza kuwa wako kinyume, huwezi kupita pale kwa sababu unajifanya ni mtakatifu sana. Hata kuvaa sasa hivi umechagua kuvaa unavyotaka wewe na ukamdanganya Roho Mtakatifu ni amekuambia wewe ukae hivi, uvae hivi, ufanye hivi, utafanya hivi, utatumia vyombo vya design hii, chenye cha rangi fulani utatumia vya rangi fulani. Kwa sababu ya kujihesabia haki. Ikiwa ni hivyo, watu wote wataenda jehanamu. Wote wataenda jehanamu, hakutakuwa na mmoja atabaki. Lakini kama ataenda jehanamu, na wewe mwenyewe uliyejihesabia haki utaenda jehanamu. Kwa sababu umejihesabia haki iliyo nje ya Kristo. Hebu tuendelee. Tusikilize neno la Bwana. Nasemaje? Sura mstari wa 8. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Unafuata mwili. Mwili ndio unaokusumbua. Tabia za asili ya mwili wako ndio zinaokusumbua. Lakini sheria wa uzima alikuja ili kuweka level, uwiano, uweze kupambanua. Ndio ndugu yako yuko katika hali mbaya. Je, ndio umekuja umsemeseme vibaya? Neno linasemaje katika kitabu cha Mtume Petro anasemaje? Mtume Petro anasemaje? Bali upendo unastiri wingi wa nini? Wa dhambi, wingi wa makosa unastiri. Ndugu yako kafanya vibaya, upendo utaenda kumuombea. Upendo utaenda, utamsema vizuri na utaweka vizuri, atapata kupona. Wewe kwa maneno yako uliyoyasema umemponya hata nani ulimponya? Nataka mtu mmoja unishuhudie, mmoja alibadilika wewe ulivyosema. Kwa tabia zako hizo za kichawi na za kishirikina bado unaendelea nazo. Kwa tabia zako hizo za kipagani bado ziko ndani ya moyo wako. Yupi unaweza kunihesabia mmoja ulimbadilisha kwa kufanya kwako vile? Na ulijiona wewe ndio uko sahihi kwa ibada zako, kwa kuabudu kwenu, kwa kuvaa kwenu, kwa mitazamo yenu, kwamba wewe ndio uko sahihi. Ni wangapi uliwabadilisha? Pendwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, niko hapa ili tu kukuambia kwamba wale wote wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwamfuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Huyo si wake. Roho wa Kristo ni upi? Roho wa Kristo ni upendo. Roho wa Kristo ni amani. Ayubu kule anasema kabisa, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mimi atakavyokuijilia. Wewe unamjua Mungu, wewe unaondoa amani. Ungemjua Mungu ungeondoa amani. Ungemjua Mungu ungeondoa amani. Ungemjua Mungu ungesababisha amani ije, ili mema yaje kwa wale wengine wapate baraka. Unajihesabia haki ya nini, mpendwa? Kwa nini kujihesabia haki ikiwa Kristo ndiye alikufa msalabani? Kwa nini usichuchumalie taji ya uzima? Usichuchumalie ukanyenyekea, kisha Roho Mtakatifu akaanza kukufundisha ndani. Kama sio utapeli na wizi, kutaka wewe kujilimbikizia au kupata zaidi kuliko wengine, na unajifanya wewe kwamba uitishi sadaka wala uitishi changizo lolote. Kama wewe sio muuni, unajihesabia haki kuliko wengine. Badala ya kazi ya huduma kuwajenga kuwakamilisha watakatifu, umezidi kuwabomoa. Badala ya mwili wa Kristo kujengwa, umezidi kubomoa. Badala ya kazi ya huduma itendeke, umezidi kubomoa. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Watu wanaofuata mwili wana maneno mengi. Mna maneno mengi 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 ya ovyo ovyo. Roho wa Mungu akikaa ndani yetu ni huruma. Kwa sababu ni nini? Wale wanaofuata Roho wa Mungu bali wamfuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Huyo si wake. Hapo hatuwezi kushangaa kujiinua, kwa sababu si Roho wa Kristo anakaa ndani humo. Hawamtii, hawamfuate, hawamsikilize. Si wake. Mimi nilikuwa muombaji, naomba. Siku moja nikawa naomba siku 40. Naposema shetani ni roho na Mungu ni roho. Pale nilipokuwa namuuliza Mungu habari ya kuacha kufanya kitu chochote nimtumikie yeye tu, kwani mbona nakosa hata sabuni ya shilingi 100? Sabuni ya shilingi 100 mimi nakosa. Nakosa sabuni ya shilingi 100. Ni kwa nini nakosa sabuni ya shilingi 100? Nikaingia kwenye maombi ya siku 40, alafu nilikuwa nachimba shimo la choo. Alafu Siku nimerudi nalalamika ile kazi imeharibika na nakuwa natumika vizuri, siachagi kuombea watu. Lakini nafika siku ile naanza maombi, naonyesha niko kwenye kichaka kikubwa, pori kubwa, afu naletewa mfagio wa kufagilia nje ule mzito. Naambiwa utafagia, wewe ndio utakayefagia. Nikajiuliza kwa njia gani nitafagia? Kwa fagio dhambi iondoke, nitafagia watu waokoke kwa fagio hili. Lakini baadaye Roho wa Mungu akaniambia kwa maombi, kwa maombi, sikukuitia yale, kwa maombi utafagia. Kuanzia hapo ningejisema mimi ni mtume nabii mkubwa, mimi ndio mtumishi nimeitwa kuliko watu wote na upako mkubwa. Naanza kuuza mafagio ya kufagilia dhambi, kufagilia mikosi, kufagilia nuksi, kufagilia balaa, na watu wote wafate mimi ndio mtume Lukobe nzima, Tanzania nzima, mimi ndio mtume, mimi ndio nabii, mimi ndio mchungaji mkubwa, mimi ndiye nabii mkubwa, mimi ndiye askofu mkubwa. Hii ingekuwa kujihesabia haki. Ikiwa mimi nilikuwa nimenuka sifai, masaa 24 nilikuwa nanuka madawa, naenda njia panda, nimeokota udongo wa kaburi 100 nimetembea nao. Mimi huyu leo nakuja najihesabia haki. Mimi ambaye nilitoka kulala kwenye kitanda cha mianzi na ile makamba ya migomba ndio godoro, leo inaanza kumpata Kristo, najihesabia haki na waona wengine hawafai. Mimi ambaye nilikuwa mlevi, leo hii nimepata neema na waona wenzangu hawafai. Kwanza takataka wenyewe hata wanachokiabudu sio, ni takataka. Basi hata na sasa nimeingia kwenye neema ya wokovu. Hata wale ambao wanakiri kwamba wamepata neema ya Kristo na wenyewe na wamemwamini Kristo na wanamwabudu yeye Kristo, wanajiita wa Pentekoste au walokole, basi na wale wale nianze kusema tena sio hawajamwamini Kristo. Hii nayo ni hatari, ni kujiinua kuliko pita kawaida. Kumbuka mimi nilikuwa nimekufa, tena nimenuka, nilikuwa sifai. Ndugu zangu walinikataa, wakaanza kusema atatuua kwa uchawi wake. Nimepata neema, leo naanza kuja kuwashusha wengine ambao wamemwamini Kristo, tena wanamkiri Kristo. Lakini watu kule kwenye nyumba za uganga hawajihesabii kama wewe unavyojihesabia haki. Wako watu kule kwenye uchawi hawajihesabii kama haki kama wewe unavyojihesabia haki. Kwa nini huku kwa wana wa Mungu kuna hali mbaya? Ikiwa ufalme wa giza watu hawajihesabii haki, kila mmoja anataka mwenzake awe juu, kila mmoja anataka mwenzake afikia yeye alipofika ili kuangusha kanisa. Kama kanisa lingetambua siri hii, lingejitahidi sana kuinua wengine. Kanisa la Mungu lazima kutambua haya. Huku kwa nje kuna watu wanaendelea kufanya uchawi wao, uganga wao, na huo watu wanautumikia, na ule uchawi wanainuana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nimetoka upande huo wa giza, nimeona mengi, nimejifunza mengi, na ninakwambia kitu nilichokiishi kwamba katika ufalme wa giza ni ufalme ambao hakuna mtu anayeweza kusema huyu najihesabia haki kuliko huyu na huyu najihesabia kuliko huyu. Huko kila mtu anataka kukaa chini amfundishe mwenzake, wafundishane mbinu na maarifa yakolee. Maarifa yafanyeje? Yakue. Yakue. Pamoja nilisema nilikuwa nadharau sana uganga wa pwani, lakini sivyo kwamba nilikuwa nakutana na waganga wa pwani kwamba nasema nyewe uganga wenu haufai. Tunakaa chini, tunaweka mkeka, tunakuja mezani pamoja. Nampa, tunafundishana maarifa, wewe chukua hii, peleka hii, peleka hii, fanya hivi, fanya hivi. Kama kweli wewe ni mtu wa Mungu, kama kweli una roho ya Kristo ndani yako, kama sio roho ya Ibilisi anaendelea kutenda kazi. Hapo ndipo penye kazi. Hebu tuangalie mstari wa 10 unasemaje? Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu kutoka wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiwisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho yake akaaye ndani yenu. Sasa hapa ndipo tunakuja kujiuliza. Naomba niurudie huu mstari wa 10 mpaka wa 11. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Kristo Yesu akiwa ndani yetu sisi tuliyemwamini, roho wake akiwa anakaa ndani yetu, roho wake akiwa anakaa ndani yetu, ninyi amufuati akiwa anakaa ndani yetu. Ngoja nirudie mstari wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, Kristo akiwa anakaa ndani yetu, mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi. Kujiinua, kuona wengine sio vizuri, hiyo ni dhambi. Hatutaona hivyo, tutaona kushuka, tutaona kunyenyekea, kwa sababu ni Roho wa Kristo anakaa wapi? Ndani yetu. Roho wa huruma. Roho wa Kristo ni huruma. Roho wa Kristo ni huruma, atakuwa ndani yetu. Ni huruma. Bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki, na roho yetu itakuwa hai kwa sababu ya haki. Na hiyo haki sio hii haki ya kujiona sisi ni zaidi kuliko wengine, ni haki iliyo katika neema, kwamba tuishi katika hiyo neema, tukishuka, tukizidi kushuka, tukishuka, tukishuka, kama Mtume Paulo anavyosema, mimi ni mwenye dhambi. Petro anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mbona tunajikweza wapendwa, na kuona Wakristo wengine si wengine, sio wenyewe, si kama wewe. Mimi ninavyosifu ndio mtakatifu, ninavyovaa ndio mtakatifu, ninavyotembea ndio mtakatifu, ninavyofanya ibada zangu ndio mtakatifu. Huyo Roho wa Kristo aliyokuja ndani yetu, je, amegawanyika vipande vipande namna hiyo? Rima ya bosa. Mungu wa mbinguni atusaidie. Roho wa Kristo akiwa hai ndani yetu, tutambue kuna uhai na haki itakuwa ndani yetu. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua wafu, aliyemfufua Yesu katika wafu, anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake akaaye ndani yenu. Mtume Paulo akazidi kusema, ikiwa yeye Roho wake aliyemfufua Yesu kutoka wafi kwa wafu anakaa ndani yetu, huyo atafanya kutuuisha na sisi tulio hali ya kufa. Kufaje? Tulikufa katika dhambi, huko kujiinua, huko kujionesha kwamba wenye haki, tusiyemtaka Kristo, tuliyejihesabia matendo yetu ya sheria, tukayaishi hayo, tukatembea na hayo matendo ya sheria, tukajihesabia haki kwa hayo matendo ya sheria, tukiwa na dini tukasema dini yetu nzuri, ya wale mbaya, ya wa nzuri. Ataiuisha miili yetu iliyokufa kwa Roho wake akaaye wapi? Ndani yetu. Sasa kama Roho wa Kristo anakaa ndani yako, kwa nini unajihesabia haki kupita kawaida? Kwamba wewe ndiye una wokovu na wokovu wako ni wokovu kuliko wengine. Na kwa njia hii tu umetenda dhambi, mpendwa. Hebu tujinyenyekeze sasa neno la Bwana, anasema Petro, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa kuwa yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Nyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili atukue awakweze kwa wakati wake yeye mwenyewe, huku nyinyi mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa kuwa yeye anajishughulisha nini na mambo yenu sana. Petro wangapi tunapata katika Petro hii? Hebu fikiria hayo, tafakari hayo. Mstari wa 12, bali kama ni hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tutaishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mtayafisha, Kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Lakini kama bado tutaendelea kutamani kuishi kwa matendo yale ya sheria, yale ya mwili, mnataka kufa, mnataka kufa. Mtume Paulo alisema kwa Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Badala ya kukamilishwa kwa Roho, mnataka kukamilisha mambo yenu kwa matendo ya sheria ambayo zamani mlikuwa mnayaendea hayo, mliishi kwa hayo, lakini neema imekuja, mnataka kuendelea kutembea katika matendo ya sheria. Sema hivi basi, kama ni hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili, tu wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Si wadeni wa mwili, tuishi kwa kufuata matendo ya mwili. Tuvaevaeje? Tuchezechezeje? Tutembetembeeje? Tule tuleje? Tunajihesabia haki. Ibada zetu zikoje? Zimekaa kaaje? Tuishi kwa kufuata mambo ya mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tuishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Akaweka wazi, mwataka kufa, kujiinua, kiburi, wasema wengine vibaya, sisi ndio vizuri tu, wengine sio wazuri katika kazi ya Mungu, wengine hawawezi, sisi ndio wazuri, tumeokolewa na sisi ndio tuna wokovu peke yetu. Kwa hiyo Kristo amegawanyika kwenye mafungu mafungu, iko vipande vipande, amegawanyika vipande vipande.
Imeandikwa, mkiwa mlimsikia Kristo mkamwamini, Roho wa Kristo anaanza makao. Hapa ni kukataa asili zetu, wakati mwingine tabia zetu wenyewe tuziwishe, tuzikatae. 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawawezi kuleta vurugu, hawawezi kuleta matabaka matabaka. Hao watatafuta kuleta umoja, tena kwa njia ya suluhisho lenye upendo, sio kwa suluhisho la kuondoa amani. Ndio maana Ayubu alisema mjue sana Mungu ili mpate kuwa na amani, ili mema yaweze kuja, ili kwenye taifa, kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye huduma zetu, kwenye maisha yetu, kwenye afya zetu. Ni pale tu tutakapokubaliana na kuruhusu Roho wa Mungu aumbike ndani yetu, na tukikubali kuongozwa na Roho wa Mungu, tukikubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kumbuka Paulo kwa Wagalatia anasemaje? Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza 16. Anasema habari za kwamba roho na mwili vinashindana, vimepingana, kwa sababu roho inatamani kutenda ya kwake na mwili unatamani kutenda ya kwake. Vyote vimepingana, viwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Lazima ukubali kuangalia mapenzi ya roho. Kataa sana mapenzi ya mwili. Mwili una mambo yake na roho ina mambo yake. Je, unapaswa kupiga picha? Je, ni roho au ni mwili? Mwili mambo yake wakati wote ni kushindana, au amui kwa hekima, au mwili hauna adabu. Mwili wakati wote utajisikia unataka niseme mimi, nisikike mimi, nimesema mimi, ndio nimesema Bwana, mimi ndio nalijua neno, najua kulisoma. Yesu ni neno la Mungu mwenyewe, lakini shetani alitaka kujifunua pale, akamwambia imeandikwa. Kila alichomwambia imeandikwa, imeandikwa, ndio imeandikwa. Shetani anaweza kusoma neno. Ukitumia vibaya maandiko inaweza kuwa silaha ya shetani, upanga wa shetani kuangamiza ama kuua. Kwa hivyo nataka nije kwako mtumishi wa Mungu, askofu, nabii, mtume, mwinjilisti, muumini, mfuasi wa Kristo. Kinachotufanya tuweze kuwa wazuri si vile ambavyo tunasikia ndani yetu zaidi, bali ni kwamba tukiliishi neno na kufuata Roho Mtakatifu ni upendo. Soma nyaraka ya kwanza wa Mtume Paulo utasikia, no, Mtume waraka wa kwanza wa Yohana utasikia. Kusoma hizi nyaraka utaona kwamba Mungu ni pendo, naye anapenda watu. Sasa kama Mungu anapenda watu, hataki watu wafe, anataka wavute kwake. Sasa wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, mbona umekuwa mtawanyishaji, umekuwa mharibifu, tena umeenda paka umeleta magomvi, umeleta mapigano, umeondoa amani wakati mwingine. Sasa mtumishi wa Mungu, kwa nini uondoe amani? Kama ni mtumishi wa Mungu, ndani yako anakaa roho gani? Wa amani kweli? Biblia inasema mkikaribishwa kwenye manyumba ya watu mwatakie amani. Wewe umekaribishwa Tanzania, tena unakaa kwa amani na nyumbani kwako Tanzania. Bali kuna uongozi wa Tanzania, kuna uongozi wa taifa, kuna uongozi mkubwa. Wewe kwa nini sasa usiolete amani katika taifa? Kwa nini usitafute amani? Unamjua Mungu kweli? Kama unamjua Mungu sana, kama Ayubu anavyosema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema atakavyokuja kwenye taifa letu, ndio amani itakavyokuja kwenye taifa letu. Sio wakati sisi watumishi tuondoe amani, tunajifanya tunajua sana, tuwakuu sana. Hapana, sivyo. Mimi nazidi kushuka, nimekuja tu kama msemaji, spika ya Bwana, nilete haya kidogo ambayo Roho Mtakatifu nataka kusema na kanisa lake. Bali si nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mtume Paulo akasema katika Efeso 6, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Je, vita vyetu ni vya mapanga na bunduki? Hapana, bali si vya damu na nyama, bali ni viko katika ulimwengu gani? Wa roho. Silaha zetu ni za kiroho. Tuombe basi kwa ajili ya wakuu wetu, kama Mtume Paulo anavyosema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ngapi? Wa kwanza. Anasema nataka dua kabla ya mambo yote, nataka dua zifanyike kwa wakuu na kwa wafalme. Huo ni unyenyekevu, Mtume Paulo anaeleza, ili kuonyesha amani, mshikamano katika kujenga mwili wa Kristo. Huu mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma itendeke. Kumbuka nabii, mtume, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, wote tumekuja kuifanya kazi ya kuujenga mwili wa Kristo, sio kuja kuutawanya. Ni ajabu sana kuona watumishi wa Mungu kuondoa amani. Ni ajabu itakuwa kama sisi ni waleta amani afu sisi ndio tuwe waondoa amani. Ni kwa sababu tunafata sana mambo ya mwili. Kama tutafata mambo ya roho, tutapiga magoti na kumlilia Mungu. Hatutapanda kwenye majukwaa tuanze kupiga makelele, na kufanya mambo yasiyoleta amani. Tutawaombea wenye dhamana katika serikali. Sisi ambao tunajiita watumishi hatutaenda kuwapiga mawe watumishi wengine kwamba hawa ni mimi ni bora, wale si bora, mimi ndio bora. Ina maana ukisema yule sio mtumishi wa Mungu, wewe unataka kujionyesha wewe ndio bora mtumishi wa Mungu, yule sio wa Mungu. Unajihesabia haki kwa njia gani? Tusijihesabia haki kwa namna hii, tunatenda dhambi na ni makosa mbele za Bwana. Ni makosa. Badala ya kujenga mwili wa Kristo, mwili wa Kristo utakuwa unabomoka bomoka vipande vipande. Tutakosa dhamana mbele za Mungu, tutakosa kuaminiwa, tutakosa kusaminiwa. Unasema hamna mimi, si kweli. Ukitambua nafasi yako unayotembea nayo mpaka mbinguni, mpaka duniani, utatambua. Utakuwa mtu wa mashtumu, wala mtu wa kujiona unajihesabia haki, wala mtu wa kujiona wewe una uwezo. Kingine tu ni kiburi cha mali, kiburi cha fedha, kiburi cha elimu. Hatukuokolewa kwa kiburi cha elimu. Mimi nilisoma la saba mwisho, nikajua kusoma maandiko mengine na haya maandiko ya Biblia, kujua neno la Mungu na kupata ufahamu wa Roho Mtakatifu, kunijaza nguvu, na nikabatizwa maji mengi. Hiyo na kuamini kwamba naishi katika utauwa, kutokutenda dhambi, kutokimbizana na mambo mengine na mambo mbalimbali. Hivyo sasa sijaja kusema kwamba mimi ndio mwenye haki sana, mimi najua sana, sijui bado, lakini najua Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ananisaidia kuzidi kufika sehemu na sehemu kuwasaidia wengine, na kwa kadri ya wanavyonielewa watanielewa. Kama hutaki kunielewa utanielewa tu, utaelewa tu siku moja, mimi usinielewe. Roho Mtakatifu aseme na wewe, nitazidi kukuombea na kukuombea. Nimekuja tu kukukumbusha kwamba tuzidi kuomba, sio kuzidi kusemana. Tuombe, tunapoona mabaya tuombe. Na nenda kumfuata ule mtu, mwambie taratibu. Sio unamtangaza hapo mtandaoni, unaenda kumtangazia nini sasa? Unapiga kelele, unamtangazia nani? Unampigia nani paza sauti hapo kwenye mtandao? Unampazia nani? Umesikia tu kwenye maandiko ameandika labda fulani akaenda akamuonya fulani, lakini ulisikia ameenda akamsimamisha kwenye stage ya umma akaweka mwaza akasema fulani ni 1 2 3, yule ni 1 2 3. Ndio ulisikia alichokifanya hivyo? Imeandikwa kwa sababu ni mambo yalitendeka kwamba kulikuwa unaweza kupeleka maonyo na kuonya na kufanya kadhalika na kadhalika, lakini sasa unaenda kupiga kelele pale mtandaoni yani. Kwani huyo Roho wa Mungu aliyekuja ndani yako hakuwa anaweza kutuma wajumbe? Mbona tunaona kwa Kornelio hakuja yule malaika akasema basi kwa sababu ni hivyo, kamuite Petro aende akasimame kwenye uwanda fulani, kwenye uwanja mkubwa, aweke kipaza sauti, aweke na nini, aanze kupaza sauti, Kornelio, Kornelio, wewe haumchi Mungu, wewe unafanya 1 2 3. Mbona alienda sirini, akaenda nyumbani kwa Kornelio, akafika, akakaa, aketi, akakaribishwa, akamwambia wewe wapi ulienda ukazuiliwa kama sio hofu na kujiinua? Kumbuka picha yako ya mwanzo, wewe ulikuwa mtu mbaya sana, ulikuwa haufai wewe. Nazungumza na mtu mmoja ulikuwa jambazi hapo, nazungumza na mtu mmoja ulikuwa tapeli hapo, nazungumza na mtu mmoja ulikuwa kahaba hapo, nazungumza na mtu mmoja ulikuwa mchawi hapo, nazungumza na mtu mmoja ulikuwa mfiraji wewe, ulikuwa unafiwa wewe. Unazungumza na mtu mmoja hapo, ulikuwa mbaya mbele za Mungu wewe hapo, wewe hapo ulikuwa tapeli hapo. Lakini leo umepata neema tu kidogo ya kujua mambo haya ya kimungu, umetumia hati hiyo hiyo kuweza kuhukumu wengine ambao Mungu amewaumba kwa sura na kwa mfano wake. Hebu waombee wengine kwa upendo, warejeze kwa upendo, waendee kwa upendo, wapelekee ujumbe kwa upendo, uweze kuwapata ndugu zako wazuri katika imani. Acha niishie hapo, nimalizie katika mstari mmoja niende nikamalize, maana nasikia Roho Mtakatifu aniruhusu kuendelea na hapo tena. Mstari wa 15. Kwa kuwa mstari na 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hawakumpokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali walimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Baba ni baba mwenye upendo, wewe ni baba mwenye familia. Mbona watoto wako wewe wapigi pigi wasemi vibaya? Baba maana yake baba Mungu ni baba wa huruma, baba mwenye kuwapenda watoto wake, hataki wakae kama yatima, hataka wakae pamoja, wakae katika upendo. Ukijua neno baba utajua na thamani ya baba. Wewe umepewa baba tu kwa sehemu kidogo hapa duniani, hata uitwe baba kwa sehemu ya familia yako, lakini baba nalia aba, neno la Kiebrania aba, yani baba, maana yake baba ni maana yake samani. Baba anatutaka tukae pamoja tukijua kama ni baba, lakini wewe hapo wewe umefanya wengine kama wana baba mbinguni, baba aliye mbinguni, umewafanya wengine yatima. Wewe ndio mwenye baba peke yako, na umejiwekea Mungu ni wa kwako peke yako, hao wengine Mungu sio wa kwao. Na wamepata wote neema, wamemwamini Kristo aliyekufa msalabani.
Na wanamuita Kristo aliyekufa msalabani. Nimalizie mstari wa 6. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warisio wa Mungu, warisio pamoja na Kristo. Naam, tunateswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Naacha nisome wa 18 kidogo. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati. No, acha niishie hapo mstari wa 17. Haleluya. Hivyo tukiwa tunaongozwa na Roho wa Mungu. Mimi nimekuwa mganga kienyeji, nimetumikia huko na nilipata roho ile, sikuweza kufanya chochote bila kuongozwa na wale roho wachafu kipindi hicho, nikifanya kazi za utumwa wa shetani. Na nilipotambua sasa kuingia na kupata neema, nikaombewa na kupata neema ya kupata wokovu, niliondoka kuwa mtumwa wa shetani na nikawa mtumwa wa siri za ufalme wa Mungu. Nikaja katika mtumwa wa haki. Sasa kuwa mtumwa wa haki sio kujihesabia haki, bali ni wewe kubali Kristo akuhesabie haki moyoni mwako. Mtume Paulo anasema mimi ni mwenye dhambi kuliko watu wote, ni mchafu, ni mdogo. Mimi hakutaka kujionyesha yeye ni kitu kikubwa sana, bali anataka kumuonyesha Kristo aamue mioyoni mwako. Hebu kubali na amani ya Kristo iamue moyoni mwako, sio unaamua wewe unataka. Umeshika panga kila wakati unaua, kila wakati unanyanyasa, kila wakati unatesa. Kwa nini kuwatesa wengine? Kwa nini usinyenyekee chini ya mkono ulio wa Mungu ulio hodari, huku ukimtwika fadhaa zenu zote, na yeye kwa kuwa yeye anajishughulisha na mambo yetu sana. Ndugu mtazamaji wangu, ndugu msikilizaji wangu, nimekuja tu nikukumbushe. Inawezekana sio nzuri sana, kwa sababu utakuja na maandiko mengi, unaweza ukaja nayo. Naam, njoo nayo tu, lakini mimi nimekuja vile Roho Mtakatifu ananiambia nikueleze. Usipende kujihesabia haki wa hukumu wengine. Usipende kwa hukumu wengine. Wala usipende kujiona wewe ndio zaidi, dini yako ndio nzuri, unavyosifu ndio vizuri, unavyoabudu ndio vizuri, hata sasa unavyovaa ndio vizuri. I don't know. Ni haki ya Mungu inayoamua na ni neema ya Mungu inayoamua, sio sheria unayotaka wewe. Ni haki ya Mungu inayoamua, sio Torati. Torati ilikuja lakini haikuweza kuamua, bado ilitupeleka sehemu mbaya, lakini neema imekuja ili kutuleta, kutuweka katika mrengo mzuri. Lakini sasa ndio kwamba tushinde dhambi, tushinde matendo maovu, sio kwamba tudumu katika matendo maovu, tudumu katika kutenda yaliyo mabaya. Hapana. Lakini je, tunayamuaje hayo matendo mabaya tunayoyaona? Sijaja kusema kwamba kwa sababu neema imekuja tusiweze kusema tena, tusiweze kuambia wengine wakae katika hali ya utaratibu, wasiweze kukaa katika hali ya uzuri, basi watende matendo maovu. Sijaja kutetea dhambi, bali nimekuja kuambia unapoamua hata tatizo la dhambi, bali upendo. Sasa na Petro anasema kwamba upendo unastiri wingi wa makosa au dhambi ya mtu, unaweza ikafunikwa kwa na ukampata ndugu yako aliyo mzuri kuliko kumwangamiza kabisa. Tambua hapo unaweza kumpeleka mtu jehanamu na ukafanya makosa makubwa, wakamkosa Kristo, hata kama wangetaka kuamini kwamba wokovu au Kristo ni mzuri, wakaushindwa kuamini hata wale waliokuwa wakosi wa Kristo, kwa sababu ya jinsi unavyozungumza wewe na jinsi unavyozidi kumtangaza Kristo alivyo na kumfanya Kristo kwamba ni kama vile jino kwa jino. Kristo sio jino kwa jino, Kristo ni upendo. Kristo angekuwa jino kwa jino, mimi nisingekuwepo mchawi mganga, mimi mganga mchawi mimi nisingekuwepo, asingekuwepo hata yule Simoni mchawi kwenye Biblia asingepata neema. Kuna watu wabaya wamefanya vitu vibaya. Sauli mwenyewe Mtume Paulo tunamsoma hapa habari zake, anaandika hapa. Tusingemsoma leo Mtume Paulo alikuwa mbaya, ameua watu wa kanisa. Na wewe naye unataka kufanya kazi ya Paulo, badala ya kurisi kazi ya Paulo ya unyenyekevu na kufanya kazi ya Mungu, unataka kurisi kazi ya Paulo kuua watu wa kanisa tena, kuzidi kupiga kanisa la Mungu, kupiga Ukristo na kudidimiza. Badala ya kusema basi Ukristo huo na kuombea basi kama hawajakamilika katika huo Ukristo, basi waombee wajazwe tunda la Roho, wajazwe ile nuru, wapate kufunuliwa zaidi, wafanye fanyeje sasa? Hiyo ndio jinsi ya kufanya. Ndio kitu kilichokuwa kwa Farao. Farao kuna kipindi alipoona maono, na wewe unaota ndoto. Kwa ndoto zako hizo hizo unataka kuwaua watu wengine, kuwaua kabla ya kutafuta njia, kutafuta hekima ya kimungu iamue. Farao alipoota ndoto kwamba anaona miaka 7 ya njaa, anaona masuke 7 membamba na masuke 7 manene. Yale membamba yanaenda kumeza yale masuke manene walionenepa. Akapata ile ndoto ikamsumbua sana, akaenda akaita watu kule machawi waganga wake, akampigia unajimu wasipate majibu. Ghafla akamuita Yusufu. Yusufu alipokuja akamfunulia zile ndoto, akasema ni miaka 7 ya njaa na miaka 6 ya shibe. Baadaye alimwambia Yusufu ondoka, kabla ya kupata majibu. Watu wengi mnafanya vitu hivi bila kupata majibu mbele za Mungu, na kupeleka mbele za uso wa Mungu, na kupeleka majibu hayo kwa watu wengine. Je, ujumbe uliokujia wewe uliambiwa uende ukamwambia au uende ukautangaze?
Sio kwa nini hauje ujumbe wakati wote wewe wa kupiga magoti na kumwombea yule mtu abadilike? Mtume Paulo anasema nataka dua zifanyike kwa watu wote kabla ya mambo yote, kwamba kwa wakuu hata kwa wafalme zifanyike dua, kwamba maombi yafanyike. Maombi yanabadilisha, maombi yanafungua, maombi yanaponya, maombi yanarejesha, maombi yanainua. Kwa hivyo sasa wewe uliambiwa uende ukapige kelele, uliambiwa uende ukatangaze kwamba ujionyeshe wewe ndio mzuri. Hiyo ni maana kwamba ishara unataka kujiona wewe ndio mzuri, mimi ndio mimi, mimi ndio mimi. Na hiyo kujiona mimi ndio mimi ni picha ya Lucifer. Lucifer, picha ya Lucifer. Mimi nitapanda paka kwenye kiti cha Mungu kwa sababu Mungu ameniona mimi ni mzuri, najua kuimba, najua kufanya vizuri. Hiyo inakupotezea CV zako mpendwa. Hebu nyenyekea mtu wa Mungu. Nyenyekea mtu wa Mungu. Jifunze kurudi mbele za Mungu. Yusufu pale pale Farao alipoacha kuuliza sasa cha kufanya nini, anamwambia Yusufu rudi gerezani. Arudi gerezani, baadaye tena anaenda kuota ndoto zile zile mbaya mbaya. Nenda mbele za Mungu unapopata maono, piga magoti, shirikisha na wengine kabla ya kupeleka mahali popote. Muulize Mungu. Muulize Mungu tena mara ya pili, muulize mara ya tatu. Gideoni alisema hadi mara ya tatu, ikiwa ni wewe Bwana, ingozi iwe na maji. Ikiwa ni wewe Bwana, iwe na ikauke. Ikiwa ni wewe Bwana, ingozi iwe na maji. Ikiwa ni wewe Bwana, ingozi iwe na maji. Hivi itatuleta kuwapata Wakristo au Kristo utakaoumbika, utakayeumbika na kuwa na nguvu, na watu wengi watakuelewa, siende jehanamu ya moto. Kupitia maneno yako au mahubiri yako mabaya na maonyo yako unavyoyapeleka mabaya, unaenda kuwatengeneza watu, kutengeneza kizazi ambacho unakuzidi kuwakosesha wengine wasione njia ya upendo. Wewe unahubiri dini ya watu badala ya kumhubiri Kristo. Mhubiri Kristo, mfunue Kristo. Achana na dini yako nzuri, nzuri nzuri dini yako, nani kasema nzuri? Kipimo gani kinatuzidishia ni nzuri? Kwa kuvaa kwako, kwa kutembea kwako, kwa kuabudu kwako, kusifu kwako. Shetani haogopi hiyo kuvaa kwako, shetani haogopi huko. Anaweza akaja na roho yake akapanda pale pale. Unaweza kunena kwa lugha, sema kunena kwa lugha mimi ndio dini nzuri. Huko huko kunena kwako kwa lugha akaja akaweka pale. Lakini ukitambua ni roho wa Kristo kweli anakaa ndani yako, ni Mungu aliye hai anakaa ndani yako, nasimama katika madhabahu ya Mungu aliye hai, au ni ufalme gani unayosimama? Hapo ndipo panatambulikana kwamba unamtumikia Mungu aliye hai. Mungu aliye hai ni pendo. Hajaja sisi kutuletea maangamivu, bali mjue sana Mungu ili na amani. Mbona wewe unamjua Mungu, umemjua Mungu sana, ungemjua Mungu sana ungeleta amani. Kwa kuwa umjui Mungu sana ndio maana unaondoa amani, na ndio maana unaondoa mema kwa watu wengine. Lakini ungemjua Mungu sana ungepata amani na ungeleta amani kwa wengine na ungeendelea kuleta mema yaende kwa wengine. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu wa mbinguni anisaidie na mimi mwenyewe, anizidishe, anisaidie zaidi kuzidi kujua sauti yake, azidi zaidi na kunifunulia zaidi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanaosikiliza mahali popote ulimwenguni. Sante Bwana. Nami Mungu mwaminifu nimekuja kama mtumishi wako na mtumwa wako. Baba uliyenituma siku ya leo kuyasema haya. Baba, ninanyenyekea, ninashuka mbele zako. Baba, mimi si chochote, bali Bwana nina si rehema. Baba, ninanyenyekea. Baba, mimi niliyekuwa nimekufa, nimenuka katika dhambi. Nilikuwa nimenuka katika dhambi. Nilikuwa siwezi kufanya chochote, siwezi neno lolote, bali Bwana ni mapenzi yako na neema yako tu imenipa Bwana kuwepo leo. Mimi nilikuwa siwezi, nilikuwa mtu mchafu mbaya, lakini Bwana umeniokoa. Ni kwa upendo wako tu, si kwa nguvu zangu. Sina nguvu hata kidogo, sina wema hata kidogo uliotosha kunileta hapa ili nikutumikie, bali ni wema wako, ni neema yako. Baba, ninakuinua. Baba, ninakubariki. Oh, ninakubariki Yesu. Yesu, ninakuinua. Turehemu watoto wako Bwana. Tumetenda dhambi wakati mwingi, wakati mwingine tumejiinua, wakati mwingine tumeshusha wengine, tumewasema vibaya, tumewasengenya, tumewaziaki, tumejiona sisi ndio sisi, tunavyoabudu dini za wenzetu wanapoabudu katika ushirika wao, tukasema shirika zao sio shirika rimasaida. Baba wa rehema, oh wa rehema, ni rehemu Yesu, rehemu Bwana, rehemu kanisa lako la Tanzania, rehemu kanisa lililopo katika uso wa dunia. Turehemu Baba yetu na Mungu wetu. Tumekutenda dhambi e Bwana, tumekutenda dhambi sisi peke yetu, tulipowashusha wengine. Tumeacha Bwana kwenda sawasawa mbele zako, tumeacha Baba upendo wako, nasi tumejiinua zaidi, tukaona mimi sisi ndio zaidi. Baba, kanisa lako tumeacha kutenda mema, tumeacha kutenda mema kwa wengine, tukajiinua sisi wenyewe, tukasema sisi ni zaidi kuliko wengine. Baba, mimi na watu wangu tumetenda dhambi, mimi na taifa langu tumetenda dhambi, mimi na kanisa langu tumetenda dhambi. Baba, tumetenda dhambi kama wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti na maskofu, tumetenda dhambi e Bwana, kama uliyetupa dhamana, tumetenda dhambi, tumetenda dhambi. Ni dhambi ya kiburi, dhambi ya kujiinua, Tumeitenda muda mrefu. Baba, tusamehe, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Tulitumia sheria na asili zetu na kiburi chetu na tabia zetu, tukaacha kumsikiliza Roho wa Bwana anenaye ndani yetu. Tumetoa siri ambazo hazikupaswa kutolewa. Tulipaswa kwenda na kuomba sirini pa Baba yetu uria mashandarabosa rima ya baba baba. Turehemu Bwana kwa damu iliyomwagika msalabani. Turehemu watoto wako, tusamehe dhambi zetu, makosa yetu tuliyoyatenda Bwana. Sisi tumetenda dhambi, tulizini, tukaiba, tukapiga, tukasema vibaya, tukawadanganya wengine, tukachukua mali zao kwa uongo, tukafanya vibaya Bwana. Tusamehe Bwana, turehemu Mungu wetu. Tulifundisha vibaya, hata kuonyesha sisi ni zaidi, ni bora kuliko Wakristo wengine. Baba wa mbinguni, ikiwa Bwana wote wamemwamini Kristo na Roho wa Kristo yu ndani yao, bali ni wa kwake, bali ni wao. Mesema wasio na Roho wa Kristo hao sio wako, bali walio na Roho wa Kristo hao ni wa Mungu. Baba nakuinua, Baba nakubariki kwa jina la Yesu. Baba mwema, nakataa kujihesabia haki, nakataa kujihesabia haki mimi kama kanisa lako Baba, nakataa na kusi Bwana na si rehema zako, nakataa Bwana, kiwa mahali popote nalijihesabia haki kinyume na elimu yako Baba mwema, ninatubu leo, natubu leo. Sasa neno lako Bwana sema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, Baba umesema utasikia kutoka mbinguni. Umesema utasikia kutoka mbinguni. Umesema utasikia Bwana, umesema utasikia Bwana. Baba umesema utasikia, tasamehe dhambi yao, taponya nchi yao na kusamehe dhambi yao. Masikio yako yatafumbuka na macho yako yatafumbuka, utaangalia nyumba ile iombapo, utasikia pale ombapo. Baba ninakuomba turehemu Bwana, tumekutenda dhambi sisi peke yetu, tumekutenda dhambi tulipojihesabia haki kuliko wengine, tulijihesabia haki kwamba sisi ni wazuri, sisi ndio tumeamini, sisi ndio tumeokoka, sisi ndio watakatifu, hata kwa mavazi, hata kwa minokano yetu, hata kwa matendo yetu. Lakini Bwana nafsini mwetu imeonesha kujiinua. Baba turehemu, tusamee Bwana, tusamee Yesu, tusamee Roho Mtakatifu, maana ulisema nami kwa habari hii moyoni. Rima ya bosa ya mandarabosa rima ya baba basikererebosha rindara baba baba, wewe uliye upendo ukasimame pendo. Mungu wetu ni pendo, wewe ni pendo, tena unapenda watu. Umesema Bwana tukujue wewe sana, ili tuwe na amani, ili mema ili atakavyotuijilia mema katika taifa, amani ya taifa na mataifa, amani mataifa na mataifa, amani kwa familia, mema yatakavyoijia kwenye familia na mataifa. Baba tutakapokujua sana Baba, ninakusii, ninakuomba Bwana, nipe nguvu rohoni, nijaze rohoni, nijaze rohoni, niweze kukamilishwa mambo yangu katika roho, sio katika mwili, katika jina la Yesu. Maana roho wa uzima mmekuja ili kukamilisha, kutimiliza yale yasiyowezekana kwa sheria ya mwili, kwa mambo ya mwili yawezekane kwa neema, kwa jina la Yesu. Baba, nipe kutambua, nipe kuona kwamba mimi naposema si mwenye haki, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru, naomba Bwana na kushukuru, neema yako ikasimame.